Rapper Kanye West pamoja na kampuni ya Adidas kwa mara ya kwanza kabisa waliachia kiatu chao cha ushirikiano mwaka 2015, na wawili hao wakawa wameingia makubaliano ya kuendeleza ushirikiano huo hadi mwaka 2016. Lakini kuanzia hapo Yeezy na Adidas wameendelea kushirikiana katika kutengeneza bidhaa mbalimbali, hasa sneakers, na kutengeneza mamia ya dola. Na mara nyingi sana viatu vya Yeezy akishirikiana na Adidas vikiingia sokoni huwa vina sell out kwa muda mfupi sana, yani vinaisha ndani ya muda mfupi kwa sababu ni bidhaa ambayo inapendwa kweli kweli. Ushirikiano huo hata hivyo umeingia kwenye utata mkubwa, na hii ni kutokana na kile ambacho Kanye West hivi karibuni ameonekana kuwashambulia Adidas. Hii ni kutokana na kwamba hajafurahishwa na kitendo cha kampuni hiyo kuiba mawazo na ubunifu wake, na vile vile hadi leo, pamoja na kwamba Kanye amewatengenezea pesa nyingi sana Adidas kupitia brand yake ya Yeezy, hawajamuingiza katika bodi ya wakurugenzi ili aweze kuwa na power ya maamuzi. Ni kitu ambacho amekuwa akikililia kwa muda mrefu na anahisi kama vile wanamchukulia poa, pamoja na influence kubwa alionayo. Posti zake za hivi karibuni kwenye Instagram zimewaacha watu wengi na bumbuazi iwapo ataachana na kampuni hiyo ya Adidas na kuipeleka Yeezy labda kushirikiana na kampuni nyingine ya sneakers. Kuanzia wiki iliyopita, Kanye amekuwa akiposti sana Instagram akitoa malalamiko yake kwa mabosi wa Adidas, na aliyemwandama sana kuanzia alipoanza kuposti ni huyu jamaa anaitwa Daniel Cherry watatu, ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa makamu mkuu wa rais wa Adidas, Senior Vice President, na amemmock sana, ameweka mfululizo wa posti mbalimbali akimtania, lakini ujumbe wake ni ule ule kwamba anahisi mawazo yake na influence yake inachukuliwa poa na Adidas. Pia aliposti picha zote za wakurugenzi wa Adidas kwenye akaunti yake ya Instagram, wote ambao wengi kama ambao unaona ni wazungu. Lakini si tu kwamba aliwachana wakurugenzi hao, pia yeye alimwakia mwanasheria ambaye Adidas ilimtumia kubadilisha mkataba wake na Adidas. Kwenye posti hiyo, Kanye aliwaambia Adidas kuwa kitendo hicho kinaenda kuwagharimu Adidas mabilioni ya dola, kumfanya abakie ama abaki nao na kutishia kuachana na Adidas hadi Jumanne ya Septemba 6. Aliwashutumu Adidas kwamba wamekuwa wakiiba ubunifu wake. Na pia ikumbuke kuwa mwezi wa 6 yeye aliwashambulia Adidas kwa kutengeneza kiatu ambacho kinafanana sana na kiatu chake cha Yeezy ambacho kiliwahi kutoka. Kwenye moja ya posti zake za Septemba 5, Kanye aliweka screenshot ya comment ya shabiki aliyetaka awape orodha ya viatu vya Yeezy ambavyo hajaviapprove ama hajaviruhusu viende sokoni kwa kuwa anataka kununua Yeezy halisi. Kwenye caption alidai kwamba Adidas imepaka rangi viatu vyake na kuvipa jina bila ridhaa yake. Akaongeza kuwa kampuni hiyo ilitaka kuinunua brand ya Yeezy kwa dola bilioni 1. Nadhani ni kitu ambacho amekikataa. Na Jumanne hii pia mastaa mbalimbali wakiwemo Diddy na Swizz Beatz walipaza sauti zao kuonesha kuwa wapo upande wa Kanye West. Swizz Beatz aliweka posti hii na kuandika, mara zote huwa nafuatilia mambo yangu tu, lakini hili si sawa kabisa. Tukiwaacha wamfanyie hivi Kanye West, itatokea kwetu pia. Huyu jamaa alitengeneza uvumbuzi huu mkubwa na anapaswa kuheshimiwa kama mbunifu. Anachotaka yeye ni kazi yake kuheshimiwa tu na isiibiwe. Sioni kama huo ni uchizi, sababu watu wengi wanamuona Kanye amechanganyikiwa jinsi ambavyo anaweka posti zake. Kwa hiyo anamtetea hapa. Hatuamini hili. Adidas mnatakiwa kuwa na uhalisia. Fanyeni mambo sahihi tafadhali. Naye Diddy aliweka screenshot ya mazungumzo kwa ujumbe wa simu na Kanye ambapo anamwambia, tafadhali unaweza ukanitumia kitu ambacho nitapost kukuunga mkono. Sitovaa Adidas tena maishani mwangu kama hawatokutendea haki. Halafu Kanye akamjibu Diddy, praise God, love you. Kwenye caption hiyo Diddy akaandika, tangu enzi za Run DMC, Adidas imekuwa ikitumia hip hop kuijenga brandi yake na kutengeneza mabilioni kupitia utamaduni wetu. Lakini kwa sasa sisi ni zaidi ya watumiaji, sisi ni wamiliki. Kanye West na Yeezy ni sababu ya Adidas kueleweka kwenye utamaduni wetu. Tunajua thamani yetu.
Nimeacha kuvaa bidhaa za Adidas hadi watakapotenda haki. Yatupasa kuungana mkono. Kila mmoja riposti hii tafadhali. Posti za Swizz Beatz na Diddy zimeungwa mkono na watu wengi. Kanye West ameziriposti na kuwashukuru kwa kuwa naye pamoja. Baada ya posti hizo, Kanye aliweka picha ya jamaa anaitwa Alasdair Wills ambaye ni mkurugenzi mkuu wa ubunifu wa Adidas na kuandika, kwa mkurugenzi wa ubunifu wa Adidas Alasdair Wills, nimefanya nyimbo na baba mkwe wako. Unaweza kuangalia Adidas wafanye walichofanya kwa mbunifu mwenzako na usiseme chochote, na hata utaki kuonana na mimi au kunipigia simu. Kwa nini imebidi nifanye hivi hadharani? Na Jumatano hii ameweka posti akiwa pamoja na watoto wake na kuandika, baadhi ya vitu ni vikubwa kuliko pesa. Wanangu hawajui nini baba yao amekipitia katika siku chache hizi pekee, kuikomboa brand ambayo siku moja watakabidhiwa Mungu akipenda. Viongozi hawa baadaye hawatorudi nyuma na kuibiwa na kulazimishwa kujikataa walivyo kwa sababu ya cheki. Huko nyuma, Kanye pia aliwachana Adidas baada ya kuachia sandals zao za Adilette 22 ambazo anaamini kuwa wameiga ubunifu wa Yeezy Slides. Hii ni kwa sababu pamoja na brand yake ya Yeezy kuzalishwa na viwanda vya Adidas, Kanye ana timu yake mwenyewe ambayo hubuni viatu vyake. Mwezi uliopita alilalamika kuwa Adidas ilikuwa inatoa sneakers mbalimbali za Yeezy ambazo yeye mwenyewe binafsi hakuzipitisha. Muda mfupi baadaye, Stella McCartney akishirikiana na Adidas akaachia slides ambazo zinafanana na za Yeezy. Kwa sasa ndipo tulipofikia hapo. Yeye Kanye anacholalamikia tu ni kwamba moja, hapewi heshima na Adidas, pamoja na kwamba amewazalishia, amewaingizia mabilioni ya fedha na ameisaidia brand ya Adidas kupitia Yeezy iweze kuwa relevant kwa vijana na watu mbalimbali duniani. Kwa hiyo anastahili aingie katika bodi. Halafu kingine, jamaa wanakuwa sasa hivi wanatengeneza viatu vyao vya Adidas wakiiga designs za Yeezy, kitu ambacho Diddy, Swizz Beatz wanamtetea kwamba wanachomfanyia Adidas sio sawa. Kiukweli, ukizungumzia numbers ambazo brand ya Yeezy imeingiza ni pesa nyingi sana, kwa sababu mwaka 2019, yani mpaka 2019, mauzo ya ushirikiano wa Yeezy na Adidas, hizi sneakers zao, annual revenue kwa mwaka ni dola bilioni 1.3. That's a lot of money. Mwaka 2020 mauzo ya sneakers za Yeezy yalifikia dola bilioni 1.7. Hiyo ni annual revenue. Kwake mwenyewe kama royalties ya Yeezy aliingiza karibu dola milioni 191. Kwa sababu hizi pesa zote sio kwamba anazichukua yeye, hapana. Kunakuwa kuna mgawanyo, Adidas wanakuwa na chao na yeye anapata royalties zake ambazo kwa mwaka 2020 ilikuwa ni dola milioni 191. Na nimeona hapa kwenye moja kati ya posti zake royalties ambayo anatarajia kupata mwaka 2023 kupitia Yeezy ni dola milioni 500. Kwa hiyo inazidi kukua, kwa maana ya kwamba mauzo yanakuwa mengi zaidi. So you can imagine, kwa mfano kama partnership hii ikiendelea labda ikafikia mwaka 2025 ama 2030, basi inaweza ikafikia stage ambayo royalties, gawio lake mwenyewe Kanye mwenyewe, inaweza likafika hata bilioni 1, kwa sababu mwakani atapata kwa mujibu wa projections zake takriban dola milioni 500.